Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi katika kanda hii ili niweze kukueleza mengi zaidi. Nitakueleza kisha baadaye nitakuwa nafanya uchanganuzi kabla nitamatishe kanda hii. Karibu. Chama cha Jubilee. Kiongozi wa chama hicho ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais katika taifa letu la Kenya wa nne. Sasa kimeanza mchakato halisi wa kuhakikisha rais wa sasa wa tano William Ruto anang'olewa mamlakani. Ni siri kubwa ambayo imefichuliwa vile njama ipo ya kuhakikisha kwamba Ruto ametolewa mamlakani. Nitakueleza vile wamepanga na ni kipi kitaendelea baada ya hapo kulingana na mtazamo wangu. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu, be blessed more than enough. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba pia ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa na usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up ukipenda a like. Karibu na asante kwa kutii ombi langu. Chama cha Jubilee ni chama cha Uhuru Kenyatta. Sasa kimefichua njama, siri kubwa vile watamuondoa William Ruto mamlakani. Ni nani amezungumza haya na ni kwa nini ameamua kuzungumza hivyo? Naomba tuchukue sekunde chache tu tumsikize katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni. Tusikie yale ambayo anayanena yeye mwenyewe. Karibu.
I'm telling you, Ruto is an animal. Ruto is an animal. Tukicheza na yeye atatukula sisi wote. Atatukula, baba atatuongoza, sisemi atatuongoza. But I am begging you leaders, don't get tempted with being appointed a minister for 2 years in a dead thing. UDA is a dead dodo. KK is a dead unit. Anything we do is to give them life so that they can come and torment Kenyans more. Twende tutafute Kalonzo, kuja. Tutafute Matiang'i, kuja. Tutafute Natembeya, kuja. Eugene yuko hapo, hata Kioni yuko wapi? Hapo nyuma. Atatuweza? Atatuweza? Tunataka one touch. Na mimi nataka kuomba watu wa mlima, tafadhali.
Sauti hiyo ni ya Jeremiah Kioni. Amezungumza mengi kuhusiana vile wamepanga. Amesema ya kwamba William Ruto amedai kwamba Ruto ni mnyama ambaye atakula Wakenya wote, sijui kiuchumi, kiuchaguzi wa kura, sielewi. Najua sasa ameyatumia matamshi ambayo ni mazito kidogo, lakini kile ambacho anajaribu kukisema ni kwamba Ruto hajali maybe wapiga kura sana baada ya kuwatenga na kuwaweka kando baada ya kuingia afisini kama rais wa Kenya. Sasa amesema ya kwamba wataunda kikosi kikubwa ambacho kitamleta aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i, watamleta Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, watamleta George Natembeya, ni gavana katika kaunti ile ya Trans Nzoia, watamleta Eugene Wamalwa ambaye ako katika upande wa Azimio, nishaona amejiondoa katika muungano wa Azimio, na Kioni mwenyewe ambapo Uhuru Kenyatta yupo. Watajiunga pamoja na kuhakikisha kwamba 2027 Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema kupitia kura zile ambazo zinaenda kupigwa na Wakenya, kwa sababu wao wenyewe kama Mlima Kenya hawajaridhika. Amesema kwamba kuna njama hii ya hapa na pale ya kuhakikisha kwamba Mlima Kenya imekuwa divided into two. Now, I want to put this into perspective. Point number 1. Tujiulize swali. Je, ni rahisi kufaulu kumuondoa mamlakani William Ruto ambaye alikuwa ameonekana kama alikuwa upinzani wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na Raila Odinga, lakini akawashinda wakiwa serikalini? Ni rahisi, ila tu wakati uchaguzi utafanyika wa mwaka 2027, mtu mmoja tu asimame against Dr. William Ruto, hesabu itamalizika mapema asubuhi. Lakini kila mtu akisema Kalonzo asimame, sijui nani asimame, Matiang'i asimame, sijui wengine wasimame, hesabu hiyo haitafaulu. Lakini ikiwa mmoja peke yake atasimamisha, unajua sasa kuna vile uchaguzi unafanyika kule katika taifa la Marekani, USA, wanasimamisha wawili. Ikiwa wanasiasa wanataka kufaulu kuhakikisha kwamba kushinda Ruto ni kusimamisha mtu mmoja peke yake wampee, kwa sababu wengi wamekuwa wakisema against Ruto na kumtuma nyumbani ni ngumu, ila tu njama ya kuhakikisha mtu mmoja tu amesimama against him. Hiyo ndio njia moja ya kufaulu kumtoa mamlakani. Point number 2. Kumtoa mamlakani, unajua sasa Mlima Kenya. Mlima Kenya ilikuwa sehemu moja tu kubwa. Lakini sasa vile tunavyoendelea kisiasa, tumeona wamesema kuna Mlima Kenya East, yani magharibi na mashariki. Okay? East and West. Okay? Ni njama ambayo iliweza kuletwa ili kuhakikisha Mlima Kenya imekuwa two groups, East and West. Ni njia moja ya kufaulu kisiasa ikiwa hawa hawataniunga mkono, hawa wataniunga mkono. Kumaanisha hesabu inaharibika kidogo. Lakini if at all Mlima Kenya itasalia kuwa moja, waamue kupiga kwa kikapu moja, itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi sana. Lakini unaona Ruto naye upstairs is very sharp. Akatoa Rigathi Gachagua, akaleta wa East Kithure Kindiki. Sasa kiti hiki cha unaibu rais kitatumika pakubwa kuharibu hesabu ya 2027. Hawa wa West wasipomuunga mkono, wa East watamuunga mkono. Lakini kulingana na historia, mzungu mwaka 1963 alijaribu kudivide Mlima Kenya lakini ikashindikana. Sijui kama sasa hivi viongozi wale wapo watafaulu kudivide Mlima Kenya ikae East na West. Maana sisi tunaelewa, tumekuwa tukiona wanasema mlima ni mlima, wanapiga kura kikapu moja. Hata Kalonzo the other side atakuwa hapo. Na nimeona viongozi wengi, tuliona hata Ferdinand Waititu aliyekuwa gavana katika kaunti ya Kiambu, wamesema liwe liwalo, wameamua Mlima Kenya itamuunga mkono Kalonzo Musyoka. Ili kurudisha mkono, kwa sababu naye alikuwa nao wakati mmoja. Wakati mmoja alikuwa anaunga mkono Mwai Kibaki, wakati huu akasimama na Rigathi Gachagua, wabunge wake na maseneta wake hawakumuondoa afisini Rigathi Gachagua, ila tu wa ODM na UDA. Sasa wameapa kwamba watarudisha mkono 2027 ikiwa ni Kalonzo Musyoka watasimamisha, Mlima Kenya itapiga kura kule. Ndio maana nikasema ikiwa wanataka kufaulu wasimamishe mtu mmoja tu, itakuwa hesabu inakamilika mapema asubuhi, kwa sababu hakuna yeyote ambaye anaenda kupigiwa kura ila tu kutafuta mbinu ya kumuondoa mtu fulani. Kwa hivyo katika uchaguzi ni hesabu tu inapigwa, inachorwa tu kwa meza rahisi na uaminifu kisiasa. Ingawa huwezi weka roho kwa siasa sana, huwezi muamini mtu sana, kwa sababu Rigathi Gachagua si alikuwa amemwamini William Ruto hawakuandikiana chochote kama mkataba wa kisiasa. Sasa hivi akang'olewa mamlakani. Sasa hivi si msaidizi wa chama, maana kiongozi wa chama cha UDA ni William Ruto. Sasa msaidizi wake amebadilishwa, sasa ni Professor Kithure Kindiki. Lakini katika siasa, if at all you want to be protected, make sure there is an agreement you sign. Ndio maana unaona Moses Wetangula na hao wengine na huyu wa Musalia Mudavadi waliweza kuweka mkataba, hii na hii itafanyika ikiwa tutajiunga na kuunda muungano wa Kenya Kwanza. Ndio maana wako pale. Lakini Rigathi Gachagua maana aliamini pasipokuwa na maelewano ya agreement, ako nje sasa hivi. Siasa ni kitu ambacho unakichora kwa meza na kwa maandishi. Ikiwa unataka kufaulu, sio rahisi kufaulu, lazima mahesabu ya hapa ya akili. 2027 ni kizungumkuti, lakini chama cha Jubilee kimesema liwe liwalo, watahakikisha mara moja, one touch, wamtoe mamlakani William Ruto ambaye ni rais wa sasa, lakini kwa miaka hii 3 apewe fursa afanye kile ambacho anaweza kukifanya kama rais. Kufikia hapo ndipo natia kikomo kuleta uchanganuzi huu. Tukutane in the next video. If you have not subscribed to our YouTube channel, I have only one request. I'm not commanding you, but I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always continue receiving all notifications. At the moment I uploaded video clip, you'll be notified automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups, other on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of our Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.